Open Mainnet, na ni lazima tujue vyema namna ya kuitumia ili kuhakikisha mali zetu za kidijitali ziko salama. Katika video hii tutajibu maswali yanayoulizwa mara kwa mara na pioneers kama wewe. Je, unajua jinsi ya kuhifadhi Pi zako kwa salama? Au unataka kuelewa zaidi kuhusu teknolojia ya Pi Wallet? Usijali, leo tutayachambua yote kwa kina. Hakikisha unajiunga nasi hadi mwisho wa video hii kwa sababu utapata majibu ya maswali yako yote na zaidi. Pia, usisahau kushare video hii na pioneers wengine ili nao waweze kunufaika. Subscribe kwenye channel yetu ya Official Kude Pi Updates kwa elimu zaidi, habari mpya na ufahamu wa kina kuhusu Pi Network. Tuanze safari hii ya maarifa pamoja. Maswali na majibu kuhusu Pi Wallet. Swali namba 1. Je, Pi Wallet ni custodial wallet, yaani wallet ambayo inaweza kuhifadhi taarifa za kibinafsi za mtu, au non-custodial wallet, yaani wallet ambayo haihifadhi taarifa za kibinafsi za mtu? Jibu: Pi Wallet ni non-custodial wallet, yaani ni wallet ambayo haihifadhi taarifa za kibinafsi za mtu. Maana yake ni kwamba ni wewe pekee unayeweza kupata passphrase ya wallet yako. Swali namba 2. Lini Pi Wallet itakuwa na Pi halisi ndani yake? Jibu: Wallet hii itakuwa na Pi halisi pale tu mainnet ya Pi itakapozinduliwa. Tunatarajia kuzindua mainnet kabla ya kumalizika kwa mwaka huu. Swali namba 3. Je, naweza kurejesha au kuweka upya passphrase yangu kama sikuhifadhi au nimeipoteza? Jibu: hapana. Kwa kawaida, hili haliwezekani kwa wallet isiyo ya kuhifadhi taarifa za kibinafsi za watu, yaani non-custodial wallet, kwani hakuna mtu mwingine anayeweza kupata passphrase yako. Kwa hiyo, hakikisha unahifadhi passphrase yako vizuri na usimshirikishe mtu mwingine. Pi Core Team pia inafanya kazi juu ya njia mpya inayotumia security circles zako kusaidia katika kurejesha akaunti huku ikiendelea kuifanya iwe wallet isiyo ya kuhifadhi taarifa za kibinafsi za watu, yaani non-custodial. Hakikisha watu unaoweka katika security cycle yako ni watu ambao unawaamini na kuwafahamu pia. Swali namba 4. Nimesahau passphrase ya wallet niliyounda hivi karibuni. Je, inawezekana kuunda wallet nyingine? Jibu: ndio. Kwa sasa unaweza kuunda wallet nyingine na hakikisha unahifadhi passphrase yako vizuri wakati mwingine. Lakini baada ya Pi yako kuhamia katika mainnet, kupoteza passphrase ya wallet yako iliyo na Pi halisi hakuwezi kurekebishwa kwa kuunda wallet nyingine kama ilivyo sasa, na kutasababisha kupoteza ufikiaji wa Pi zote kwenye wallet hiyo milele. Swali namba 5. Nimeshare passphrase yangu na wengine kimakosa. Nifanye nini? Jibu: unapaswa kuunda wallet mpya na passphrase mpya na uache kutumia ile iliyovuja. Ufafanuzi: ikiwa Pi zako tayari zimeshahamia katika mainnet, kumbuka kuwa wallet hiyo haitakuwa salama kwa sababu kila ambaye ameona passphrase zako anaweza kuifikia wallet yako na kufanya chochote kile ambacho nataka kufanya. Kwa hivyo hakikisha neno lako la siri la wallet yako linabaki kuwa siri yako. Swali namba 6. Je, Pi Wallet inatoa chaguo la kuhifadhi passphrase kwa niaba ya pioneers kwenye seva? Jibu: hapana, si kwa sasa. Swali namba 7. Je, Pi Wallet itakuwa na chaguo la kuhifadhi taarifa za kibinafsi za mtu, yaani custodial, kwa siku zijazo? Jibu: tunaweza kutengeneza wallet ya kuhifadhi taarifa za kibinafsi za watu, yaani custodial, ikiwa pioneers wengi wataonyesha nia ya kutaka kipengele hiki. Kwa hiyo tafadhali tujulishe kama unataka kuona kipengele hiki kinatokea. Swali namba 8. Je, Pi Wallet inafuata viwango vya kimataifa au tulibuni vya kwetu wenyewe? Jibu: inafuata viwango. Imejengwa kwa kutumia viwango vya BIP 39 na BIP 44. Kwa ujumla, kuna kanuni katika sayansi ya cryptography kwamba hupaswi kubuni mfumo wako wa kipekee wa crypto, bali utumie tu algorithms na viwango vilivyokubalika na kuchunguzwa na wataalam. Hivyo ndivyo tunavyofanya. Swali namba 9. Kwa nini kuna ada za muamala? Jibu: ada za muamala zinazuia kudumbukiza blockchain na miamala isiyo na maana na zinasaidia kupanga miamala wakati wa msongamano wa mtandao. Swali namba 10. Ada ya muamala ni kiasi gani? Jibu: ada ya sasa ya muamala kwenye testnet ni 0.01 test Pi. Unapoweka ada ya juu kwa muamala wako bado utalipa tu 0.01, isipokuwa kunapokuwa na msongamano ambapo miamala yenye ada za juu itatekelezwa kabla ya ile yenye ada za chini. Swali namba 11. Ada za muamala zinakwenda wapi na zinatumiwaje? Jibu: ada zote kwa sasa zinakusanywa kwenye hazina isiyoweza kufikiwa ya Pi. Hata hivyo, siku zijazo ada zinaweza kutumika kwa mambo kama vile malipo ya wachimbaji badala ya kutengeneza sarafu mpya au matumizi mengine kwa faida ya jamii. Swali namba 12. Je, passphrase zitaendelea kuwa zile zile baada ya kuzindua mainnet?
Jibu: kwa urahisi wako, tunalenga kuhakikisha passphrase za wallet yako zinabaki vile vile ili watu wasilazimike kuunda mara mbili. Swali namba 13. Je, anwani ya mkoba wangu itakuwa sawa kwenye mainnet na testnet? Jibu hii bado halijaamuliwa. Kiufundi, jambo lolote linawezekana, lakini tunahitaji kuzingatia faida na hasara zake.